Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Hamisa bado. Hamisa bana kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe, na ujumbe huo inaonyesha ni kweli sasa hivi amesha fall in love. Sasa hivi yuko penzini, anapenzika kwelikweli. Na anakwambia sasa hivi moyo wake hauelewelewi, yani inafikia hatua anamisi mtu mpaka kichwa kinachanganyikiwa. Akiwa South Africa, katika mji wa Johannesburg, dada yetu bana ameweza kupost kwenye Insta story ujumbe ambao watu wametafasiri unaenda moja kwa moja kwa mchezaji mshambuliaji, huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki kutokea klabu ya Yanga. Ilikuwa ni kwenye page yake ya Snapchat by the way ya kwake Hamisa, aliweza kuposti ujumbe anasema kwamba naulizaje, hii feeling ya kumfikiria mtu mpaka roho inauma ndio ku fall in love ama ni kukosa kazi ya kufanya? Kwamba ile feeling, yani ile unakuwa unapata hisia ya kumfikiria mtu mpaka roho inauma ndio ku fall in love, ndio kuangukia kwenye mapenzi, ama ni kukosa kazi ya kufanya eh? Kwa hiyo inaonekana sasa hivi dada yetu anapitia wakati haya, anakuwa anamfikiria mtu mpaka roho yake inamuuma. Ni nani huyo? Je, ndo huyu ambaye wanamzungumzia kwa sasa kwamba Stefano Ki anaweza kawa amechukua nafasi ya Kevin au ni nani? Kwa sababu ni kama vile dada yetu tayari ameshaguswa kunako, yaani kama ni penzi basi limeanza kukolea. Kama ni nini mtoto ameenda kuzama kwelikweli. Anakwambia anakuwa anamfikiria mtu mpaka usingizi unataka kuja, moyo unaanza kumuuma, anahangaika, anauliza je, hapa ndo nimekuwa nime fall in love au ama ni kukosa kazi za kufanya? Ni kupenda huko dadangu, umeshapenda hamna namna. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kujiweka tu public. Unajua Hamisa, tukiachana na Kevin, mahusiano yake ambayo yashakuwa public, ukitrace back, ukirudisha nyuma kumbukumbu zetu, sioni yani mwanaume ambaye ashakuwa naye akawa na mposti mwanamume pia anamposti Hamisa, Hamisa anamposti mwanamume, tofauti na Kevin. Hivi karibuni hayupo mwingine. Kwa hiyo kama itakuwa official hii ya yeye pamoja na Aziz Ki, huenda tukaanza kuona mapicha picha mtandaoni, tukaanza kuona maposti tofauti yakipostiwa yanayomhusu Hamisa pamoja na huyo mpenzi wake ambaye atakuwepo naye. Baada ya kusema hivyo Hamisa bana, huyo hapa sio kwamba yeye Hamisa kashaanza kuteswa na mapenzi huku nyie. Hamisa ameanza kuteswa na mapenzi. Wasema hey, nyie kimemkuta nini tena Hamisa wetu? Ameanza kuteseka. Wasema kwamba mimi najua ni kiki tu huyu, hajawahi kupenda hata siku moja. Anachotafutaga yeye huwa ni pesa tu, hakuna kitu kingine hapo. Huyo anakwambia anachotafuta Hamisa yeye huwa ni pesa tu, na pesa akishaipata basi anajikataa, au akiona pesa umeishiwa anajikataa. Ndio dada zetu wa mjini siku hizi wengi wako hivyo yani. Ukishaona hapa mwanzoni ameona mchilizi, ameona kuna vitu ambavyo viko vizuri, basi atajisogeza, atakuwa na wewe kwa muda, lakini akishakaa tu akaona mbona kama vile mambo hayaeleweki haya, mbona kama vile mambo siyaelewielewi, kwa hiyo anaanza kujichomoa taratibu. Huyo sio kwamba Hamisa hajawahi kupenda huyu. Mimi tunamjua hivyo, hana moyo wa kupenda, aishagaumizwa sana kwenye mapenzi, so hana kupenda tena. Huyu hapa ameamua kumsemea, yeye ni shabiki wa Hamisa, anakwambia yeye anamjua hivyo. Hamisa hayawezi akapenda kwa sababu alishaumizwa kwenye mapenzi sana, alishakuwa na kina Majizo wakatengana, lakini akaja akawa na kina Diamond wakatengana. Kwa hiyo anakwambia aishagaumizwa, so hawezi kuwa na moyo wa kupenda tena. Uwezi kwamba he nyie, kimemkuta nini kaachwa huyu tena, au ndo kupenda huko tatizo. Wanapendaga sehemu pasipopendeka. Wasa kwamba kuda dhadeki ya Hamisa Mobetto, fundi kwelikweli, mrembo, anavutia mpaka anakera, anavutia mpaka anakera.
Huyu anasema kwamba Aziz Ki is typing. Aziz Ki na kwa sasa hivi kwa kitu alichokiandika basi atakuwa na type. Anasema kwamba abaya zaidi weka oda wakiwa tangazo. Anasema muhimu kuvuruga maadui tu. Mobeto wewe ni fundi kweli kweli. Babes, you are damn beautiful. Wewe ni mzuri. Anasema they can never make me hate you. Siwezi kukuchukia. Hamisa ukirudi naomba mawigi nimelipia jamani. Wanasema kwamba hawezi akateswa na mapenzi huyu, huyu anawatesa wanaume sasa hivi. Ishu za kuteswa zilikuwa ni za zamani, sasa hivi yeye ameshatoka huko. Sasa kwamba umependeza Hamisa wangu, you are so beautiful. Sasa kwamba micha yake wewe, piga kelele moja kwa Hamisa. Sasa kwamba huko kunaitwa kupenda kwa kukurupuka. Sasa kwamba ile unamfikiria mtu alafu mpaka unaanza kuumia moyo, wewe amekwambia kwamba ni kupenda kwa kukurupuka, maanake wanampenda kwa haraka haraka, mwisho wa siku mnakuja kuachana. Kwa situation ya kupenda, mara nyingi sana ukimpenda mtu unaanza kumfikiria sana, unaumia. Sometimes ukimpigia simu asipokee simu, unakuwa unahisi labda atakuwa na mtu mwingine sasa hivi, au atakuwa yupo wapi, au si ameamua kunichunia. Unajua zile kwa watu ambao tulisha kupenda mara nyingi nyingi, huwa hizo situation zinatukuta sana. Unakuwa unamfikiria tu, yaani hakunaga pale positive, unafikiriaga tu negative. Asipopokea simu unahisi hapa tayari ameshaanza kunicheat, huyu asifa atakuwa sehemu fulani, huyu atakuwa anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo sio yeye tu, ni wengi sana wanapitia situation kama hiyo. Kwa hiyo Hamisa naye kama anaumia, basi naye ni miongoni mwa watu ambao wanapitia situation kama hizo. Mambo ndo kama hayo wanakwambia walimwengu. Wanasema kwamba nasemaje Hamisa, hapo umeshampenda ndugu yetu wa klabu ya Yanga. Mwambie tu ukweli kama hamjaambiana, mwambie tu ukweli kama hamjaambiana kuwa mnapendana. Sasa kwamba sitaki kubali na Hamisa anateseka mapenzi kama sisi huku watu tusiojua tunaishije maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo kaeni mbali na mapenzi bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kutani all notification kila tutakapopostia, nadhani utakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ni yule yule mtangazaji wako naitwa Kelly Mr. Date wa kila siku. See you once you see me. Ciao.